Karibu katika chaneli yetu. Hatimaye TAMISEMI wametoa selection za kidato cha tano pamoja na vyuo kwa mwaka 2022. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uje kwenye huu mfumo na ujiangalie wewe binafsi kama umechaguliwa ama kama haujachaguliwa. Kwa hiyo hizi ni machaguzi ya wanafunzi wa kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati. Hizi selection haziko kwa namna ya general kwamba utaangalia jina lako labda umechaguliwa, unatakiwa kuja kwenye mfumo moja kwa moja na kuingiza index namba yako. Sasa nikuelekeza jinsi gani unaweza ukaingia kwenye huu mfumo na ukaingiza index namba yako ya form 4 na ukajiangalia kama umepass au umechaguliwa au kama haujachaguliwa. Umechaguliwa kidato cha tano ama umechaguliwa kuingia kwenye vyuo vya ufundi vya kati. So unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye browser ya simu yako, kama unatumia Google au unatumia Google Chrome, uta open hiyo file. So kwenye sehemu ya kusearch sasa hapa, najua wengi mmekuwa mkizunguka sana kwenye mitandao, unatakiwa kusearch neno lifuatalo. Please usiingie kwenye mitandao ukaanza kuzurura huko. Utaandika selform.tamisemi.go.tz. Hilo ndo neno ambalo unatakiwa kuandika pale kwenye browser ya simu yako, either Google au Google Chrome. Utaandika selform kama nilivyoiandika hapo .tamisemi.go.tz, then uta search. Then network ikiwa vizuri kama inavyoonyesha hapa, ukurasa utafunguka kama hivi. Ukifika kwenye hii sehemu sasa, okay, it is still loading. Okay, like this. Ukifika kwenye hili eneo sasa, hautakiwi kuingiza mambo ya index number, sijui username, no. Pale chini kuna sehemu pameandikwa selection results. Somewhere here nimekuonyesha vizuri hapo. Utabonyeza hiyo sehemu ambapo pameandikwa selection results, then ukibonyeza hapo itafunguka kama inavyoonyesha hapo. Network kama itakaa vizuri, ita open ndani ya sekunde moja, sekunde mbili. Yes. Yes, kama inavyoonyesha hapa. Sasa ikishafunguka, ukishafika hapo, unachotakiwa kufanya hapa, utaingiza index number. Index number ni namba yako ya kidato cha nne uliofanyia mtihani. Kwa mfano, tuingize index number labda tuseme S37 15. Baada hapo naweka nukta, usiweke mkwaju au ile stroke, weka nukta, then namba yako ya mtihani labda 00 20. Then ukishaweka hii namba ya form 4, mwishoni kabisa lazima uweke mwaka kwamba ulimaliza mwaka gani, 2022, 21, sorry. So S 3715 00 20, then mwishoni lazima uandike 2021. Ukishafanya hivyo, mkono wa kulia pale kuna neno search. Okay? Pale kulia kuna neno search, utabonyeza hilo neno search. Ukishabonyeza hili neno search, ndani ya sekunde moja, sekunde mbili, mfumo utarodi like this, okay? Yeah, hatimaye kama utakuwa ume be selected, utaona hizi utaandikiwa kwamba kwa mfano kama hii namba ambayo tumesearch saa hizi combination ni PCB, amechaguliwa shule ya Kalenge Secondary School, location iko Uvinza Vijijini District Council, Kigoma, na picha yako itajionyesha pale, okay? Hivyo na wengi wamekuwa wakikosea wakiandika hapa, make sure mwishoni kabisa unaandika ile namba, amini ule mwaka ambao ulimaliza mtihani wa kidato cha nne, usikosee. Kama utakuwa umechaguliwa vyuo vya ufundi, italeta hizi kwamba umechaguliwa chuo gani na vitu kama hivyo. Kama hujachaguliwa pia watakuandikia kwamba hujachaguliwa. Okay, thank you for watching. Kama ni first time unafungua channel yetu, usisahau kusubscribe, unaweza ukashare pia, ukalike pia. Kama hujaelewa vizuri, unaweza ukaacha comment chini ya video hii. Thank you for watching.